Kutunza moto wa Roho Mtakatifu jioni ya leo. Tukajifunze jinsi ya kutunza moto wa Roho Mtakatifu. Upentekoste wapendwa, ni Roho Mtakatifu. Tunapozungumza Upentekoste ni Roho Mtakatifu. Mara nyingine watu wengine wanafikiri Upentekoste ni kama dhehebu. Upentekoste ni watu walioamua, ni watu waliompokea Yesu halafu wakajazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kama tunavyofahamu ni nafsi ya tatu katika uungu. Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu. Kwa kuwa ni nafsi, Roho Mtakatifu tunaweza tutumie lugha nyepesi kusema nafsi, wengine ni Kiswahili kigumu. Roho Mtakatifu tunatumia kwa lugha nyepesi kwamba ni mtu, yaani ni Mungu, ana hisia, ana utashi, ana hiari, ana matakwa. Kwa kuwa ana hisia, maanake ni kwamba ili kufanya awe na ushirika na wewe, aendelee kudumu ndani yako uliokoka, ni lazima umtendee anayotaka ili aendelee kukaa ndani yako Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya mtu, ndio moto wa Roho Mtakatifu unaonekana hapo, nguvu zake zinaanza kuonekana hapo, matendo yake yanaonekana hapo. Roho Mtakatifu akiondoka, yale matendo au zile nguvu au ule utendaji hauwezi kuonekana. Sasa tunasema kuna mazingira rafiki ambayo humfanya Roho Mtakatifu akae ndani ya mtu abaki. Kwa maana ya kwamba kuna watu waliowahi kujazwa Roho Mtakatifu alafu baadaye akapotea, kwa sababu hawakuwa na mazingira rafiki ya kumfanya Roho Mtakatifu abaki ndani yao. Sasa tunaposema kutunza moto wa Roho Mtakatifu, maana yake ni kutengeneza mazingira rafiki ya kumfanya Roho Mtakatifu aendelee kubaki ndani yako. Jamani, sawa sawa, eh? Ili uendelee kuwa Mpentekosti lazima Roho Mtakatifu awepo. Na ili Roho Mtakatifu awepo au aendelee kubaki ndani yako, lazima kuwe na mazingira rafiki. Nitoe mfano rahisi. Samaki maeneo yake, mazingira yake rafiki ni yapi ya kuishi?
Ni kwenye maji, kwenye maji, kwenye maji.
Samaki. Jamani, ni wapi? Samaki hata asipopigwa rungu, ukimtoa kwenye maji ukamweka hapa, ndani ya siku mbili tatu hana maisha. Kwa nini? Mazingira uliyomfanya uliyomweka sio rafiki kwa yeye kuendeleza maisha. Samaki mazingira yake rafiki ya kufanya maisha yake yaende, lazima akae kwenye maji. Jamani, sawa? Hali kadhalika Roho Mtakatifu ana mazingira yake rafiki ya kumfanya aendelee kubaki au kuishi ndani ya huyo mtu. Sasa hayo mazingira ndio tunatamani tujifunze ili Roho Mtakatifu aendelee kubaki katikati yetu. Ili aendelee kubaki katikati yetu. Moja ya maeneo rafiki kwa Roho Mtakatifu tunasema kwamba mazingira rafiki kwa Roho Mtakatifu kuishi ndani yako au kubaki ndani yako, ni lazima mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu awe mtii kwa sauti ya Roho Mtakatifu. Mazingira rafiki kwa Roho Mtakatifu kuendelea kubaki au kuishi ndani ya mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu, ni lazima mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu awe mtii kwa sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa nini tunasema awe mtii? Kumbuka tumesema Roho Mtakatifu ni nafsi. Kwa kuwa ni nafsi huwa anaongea. Jamani, si ndio? Huwa anafanya nini? Anaongea. Ukisoma kwenye Injili ya Mathayo anasema Yesu aliongozwa na Roho kwenda nyikani. Roho Mtakatifu alishauriana na Yesu, alimtoa Yesu akamuongoza kwenda wapi? Nyikani. Lakini soma vitabu vya manabii, anasema Roho wa Bwana, ndipo Roho wa Bwana akamjia. Unapakumbuka pale anapozungumza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Filipo alipoongozwa na Roho kwenda kule alikokuwa anakwenda kwenye njia ya Kushi. Unapakumbuka mahali pale? Nakumbuka ile sentensi aliyotumia. Filipo akaongozwa na nani? Na Roho. Roho akamwelekeza Filipo kwamba Bwana, katika kukimbia kwako hapa Yerusalemu, eneo salama wewe kuliendea, pita njia hii. Kumbe Roho Mtakatifu anamuongoza njia ile, ana kusudi tena nyingine mbele. Anataka Filipo aende akamshuhudie Mkushi habari za nani? Za Yesu. Filipo alikuwa na hiari ya kukubaliana na maongozi ya Roho au kukataa maongozi ya Roho. Jamani, tuko pamoja? Sasa Roho Mtakatifu tunapokuwa tuko tayari kutii kila anachotuelekeza, hayo ni mazingira rafiki ya kumfanya aendelee kukaa katikati Wakolosai na kwa Wathesalonika anasema msimpinge nini, msimzimishe Roho. Maanake Roho kwa kuwa ni nafsi anaweza kazimwa, anaweza kapuuzwa, anaweza kabezwa, anaweza kapingwa, anaweza kakataliwa. Nakumbuka stori moja ya nani, ya mtumishi wa Mungu nani, Stefan. Wakati amesimama kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anahubiri wale Wayuda, wale Wayahudi, anasemaje? Anasema enyi wanini, enyi wazee wenye shingo ngumu ambao mnampinga Roho. Mlimuua Yesu, alafu hata leo bado mnampinga Roho. Maana ni kwamba hawa jamaa Roho alikuwa anasema nao kwa njia mbalimbali, lakini Wayahudi wale wakawa wanampinga Roho Mtakatifu. Sasa mazingira rafiki ya kumfanya Roho Mtakatifu akae ndani yetu, wapendwa, ni lazima tuwe watii kwake. Roho kwa kuwa wanaongea, Roho anasema nasi, lazima tuwe watii. Mwalimu mmoja alikuwa anafundisha mahali pengine, hawa walimu wa Injili, hasa bahati mbaya mpaka ndani yetu, na tukilitii hilo neno ambalo Yesu Kristo analisema na sisi, anasema na neno la Mungu ambalo ndio upanga wa nani? Silaha ya Roho ni neno, na neno tunajua ni Yesu. Tunasoma habari hizo. Hapo mwanzo kulikuwa kwa nani? Huyo neno alikuwa anakaa kwa nani? Huyo neno alikuwa ni nani? Siku moja akafanyika nani? Mbona mnamsoma sasa story? Siku moja akafanyika mwili huyo neno, akaja kakaa kwetu, nasi tukaona utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Mungu, amejaa neema na rehema. Huyo ni Yesu Kristo wa Nazareti. Kumbe huyo neno ndiye Yesu. Kwa hiyo Roho ambaye tunasema habari zake, silaha yake hutumia neno. Neno ni nani? Tunajua neno ni Yesu mwenyewe. Jamani, sawa sawa. Sasa akiondoka Yesu au ukimpelekeza Yesu, usipokuwa na imani katika Yesu, Roho Mtakatifu hawezi kuishi ndani yako, lazima atatoka. Mazingira rafiki ni kutembea na Yesu muda wote. Heshima ya punda yule aliyebeba Yesu ilitegemea namna alivyombeba Yesu Yerusalemu. Kulikuwa na punda wengi Yerusalemu, waliendelea kula mijeledi na sauti kali, lakini yeye aliheshimiwa kwa sababu alimbeba Yesu. Na sisi tukitaka Roho Mtakatifu aendelee kukaa ndani yetu, lazima tutembee tukiamini katika Yesu. Hata kwenye magumu tunapopita, tuendelee kujenga imani kwa Yesu. Kuna watu wanapopita kwenye magumu, wao wanaamua kumtelekeza Yesu. Naona nichepuke kidogo, alafu nitarudi tena. Wanachepukaga ninyi tu, maana ukiingia kwenye majaribu, kwa mfano unaumwa, utashangaa wale wanaokuja kukushauri, umeugua ugonjwa, umeenda rufaa, wamesema sasa bwana kajiugulizie tu nyumbani kidogo. Mazingira rafiki ya kumfanya Roho Mtakatifu akae ndani yako ni kuchochea upako wenyewe.
Wakorintho wa kwanza 12:4
Haya, anza kusikiliza hiyo story anayokusomea.
nasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Endelea.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima,
Kimbilia mstari wa 11 kwa tutazeeka kusoma sana. Huyo wewe utasoma yote, lakini leo 11 nikomboe muda.
lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Lakini hizi kazi zote ukisoma hapo katikati, anataja vitu mbalimbali ambavyo Roho Mtakatifu huwa anaachilia ndani ya mtu akishaingia. Anasema wengine wapo sijui maarifa, wengine sijui kupambanua roho, wengine sijui kufanya nini. Hivi vitu vyote anasema huwa anavifanya huyo Roho Mtakatifu akimgawia kila mtu kama apendavyo yeye. Ndio maana anasemaje? Roho anapoingia ndani ya mtu lazima atake yale. Anaacha kitu fulani ndani yako. Lazima apandikize. Jamani, sawa eh? Anapanda kitu. Sasa kile kitu Roho amepanda kinahitaji kuchochewa. Paulo anamwambia Timotheo, uichochee ile karama uliopokea kutoka kwangu kwa kuwekewa mikono. Ile karama, kile kipawa nilichokuombea. Paulo alimwombea Timotheo huduma fulani. Sasa Paulo anamwambiaje? Ile huduma niliyokuwa nakuombea. Sijajua alikuwa ameona nini ndani ya Timotheo. Inawezekana aliona huduma ya kichungaji, aliona labda sio uinjilisti, aliona sio walimu au utume. Paulo akamwekea mikono juu kwamba Mungu akuinue, Mungu akutumie. Sasa Paulo anamwambia Timotheo, ile huduma ile karama uliyopokea kutoka kwangu kwa kuwekewa mikono uichochee.
Kama hutachochea Timotheo, hiyo huduma itakufa. Hicho kitu kitatoweka. Hicho kitu kitatawanyika kabisa. Kwa hiyo nataka kusemaje? Mazingira rafiki ya kumfanya Roho Mtakatifu abaki ndani ya mtu ni kuchochea upako wa kile Mungu ameweka ndani yako. Chochea. Mungu ameweka kipawa cha kuimba, chochea. Nakumbuka rafiki yangu, nini? Tunasema ni kufiisha nafsi yako ili Roho Mtakatifu aweze kukaa na kudumu ndani yako. Lazima ufishe nafsi, ufishe hali yako, ufishe utu wako, umruhusu yeye. Roho Mtakatifu akae na wanaume wawili. Mimi nimesema, mimi nimesema, mimi nimesema, mimi nimesema. Mazingira hayo Roho Mtakatifu akae. Lazima yeye awe ndiye msemaji mkuu. Na ili Roho Mtakatifu awe msemaji mkuu, lazima ufishe nafsi yako. Ule utu. Tuko kanisani hapa. Roho Mtakatifu anaweza kama kumtengeneza mtu. Baba Baraka, tuko pamoja. Ukashangaa katika kukutengeneza kwako, unajua Roho Mtakatifu hatembei na fimbo, wala hatembei na panga, wala hatembei na kisu kwamba atamchonga mtu. Huyu Roho Mtakatifu anapomtengeneza mtu, huwa anatumia mtu. Chuma hunoa chuma. Huyo mtu anaweza kama mchungaji wako, anaweza kama mzee wako wa kanisa, anaweza kama mshirika mwenzako, anaweza kama mpagani. Mungu akamtumia ili kukunyoosha wewe, kukutengeneza uwe chombo chake, uwe chombo kinachofaa. Mkosi mkubwa akiamua kumtumia mchungaji wako, wengi wao wanajikwaa. Mimi mambo ya ujinga ujinga mimi sitaki. Mke wako yuko hapa, watoto wako wako hapa. Mambo ya upuuzi huo. Wewe nimekwambia ufunge mlango chooni ndani, halafu mmeacha vipi? Maana yake nini? Mimi watu wajinga wajinga mimi siwataki kabisa hapa. Kama roho huko ndani ni washida, huyu kesho kutwa hamuoni hapa. Huyu hapa hamtamuona. Na atakapokwenda kusimulia watu watamuunga mkono. Alikwambia kwa mchungaji kweli hapo hapa. Kana mchonga ile amekataa kuchongeka. Usipoua nafsi yako huwezi ukafaa kwa mazingira rafiki ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa mahali ambapo nafsi za watu zimekufa. Watu wameua nafsi zao, wanaishi kwa ajili ya Kristo. Jamani, sawa? Ndipo hapo anakaa. Kama mtu hawezi kuwa nafsi yake, hafai kwa ufalme wa Mungu. Hafai. Kama huwezi kujificha mwenyewe, ukaua nafsi yako, ukaamua kuishi kwa ajili ya Bwana. Kwamba mimi ni mtumwa nisiye na faida, wala sitafuti heshima yangu mwenyewe. Mimi ni baba mwangalizi kwenye section. Lakini nataka kuambia, nawapokea wachungaji mifugo yao. Si kwa